Alikuwa ni mume wake mpendwa na akaitunza familia pamoja na yeye, wakaijenga familia na wakajenga mji huu ambapo tumerudi. Lakini Mwenyezi Mungu alimchukua mapema kutoka kwake na kutoka kwetu, na kweli amekuwa ni sababu ya masikitiko makubwa. Watanzania tulisikitika, lakini hatukomi mpaka leo. Hata kama miaka 5 imepita, bado tunaendelea kusikitika kwa sababu tunaona Mungu alimchukua mapema Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mama Janet anasikitika, tunamuombea faraja, Mungu azidi kumuimarisha. Na ni kweli katika namna hii ndipo tunashinda kifo kwa kuungana pamoja. Tukio la kifo linapotokea tunalishinda kwa kuunganika, kwa kukaa pamoja, kwa kusali pamoja, kwa kuomba na hata kufanya yale madhehebu ya dini zetu kwa ajili ya kusindikizana kwa Mungu ya maziko. Ni katika kusaidiana ndipo tunaweza kushinda kifo. Kumbe tunapokutana hapa hatuishii tu kusikitika kwa sababu mpendwa wetu ameondoka sasa miaka 5, lakini katika tukio hili tunataka kuchota kitu kizuri cha kutujenga kama watoto wa Tanzania. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waamuzi utakutana na habari ya Samsoni aliyekuwa mwenye nguvu, na katika matendo mengi aliyoyafanya ya kutisha na kustajabisha lilikuwepo lile la kuua simba kijana aliyekuwa anaua watu. Akapigana naye Samsoni akamuua yule simba, na baada ya siku 3 akakuta nyuki wametengeneza asali. Na Samsoni alitumia fundisho hilo kwa ajili ya kuambia Wafilistini na binti Delila aliyekuwa akimhangaisha kila wakati kujua asili ya nguvu zake. Akawaambia, nitawapa fumbo, iwapo mkilifumbua nitawaambia asili ya nguvu zangu. Akasema, kutoka mla watu kimepatikana kitu kitamu cha kuliwa. Ni nini? Kumbe akaja baadaye akafufunua, kutoka katika simba yule aliyekuwa mla watu, aliyanaua watu, nyuki wametengeneza asali na ameipata. Kweli tunapoishi duniani pengine tunaishi vibaya, tunaanguka, tunatenda vibaya, tunafanya matendo mabaya, lakini katika imani ya Kikristo ya Kikatoliki tunapaswa kutambua kwamba pengine hata katika mambo mabaya au katika maanguko yetu, Mungu ana nafasi ya pekee, anazalisha kitu kizuri. Imani hiyo ndiyo inatufanya kila wakati tuje, tunajua sisi tunaanguka, tunafanya mabaya na tunamlilia Mwenyezi Mungu tukijua kwamba yeye anaweza kuangalia hata katika kutenda kwetu kubaya, katika kazi zetu pengine ambapo tunaanguka zisizo nzuri, akapata kitu kizuri cha kutuokolea. Kwa hiyo sisi tumekusanyika hapa kutolea kazi nzuri za Rais John Pombe Magufuli alizozitenda zimsindikize kama sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kiti cha huruma. Lakini tumekusanyika hapa kumlilia Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna sehemu alianguka, basi Mwenyezi Mungu katika huruma yake amsamee na amtukuze na kumuinua kutoka katika udhaifu wake kwa kumsamehe na kumsafisha na kumfuta makosa yake na kumfanya awe miongoni mwa wateule na watoto wake wapendwa watakatifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.